Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka tusikize habari za watu wa kusilimu na challenge wanazopitia pitia ambao Waislamu wanafaa wajue. Ndio ukiona mtu wa kusilimu unajua unafaa kumshika mkono, ima kumpa elimu na kumsaidia popote ambao unatakana, kwa sababu ni dada zetu katika Uislamu, ndugu zetu katika Uislamu. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu alikuwa akisilimu, maswahaba wanachukua jukumu ya kumfunza dini na kumwangalia mtu wa kusilimu, angalau kumpa ile nguvu na kuona ako pamoja, kwa sababu anatengwa nyumbani, anatengwa na watu wao, ako pamoja na Waislamu. Sasa tuko kwako Aisha. Unasema sasa hivi wanakuita Aisha nani?
Amina Kavata.
Oh, Amina Kavata. Amina, kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Recho Kavata.
Recho Kavata. Asante sana. Ulikuwa unashiriki kanisa gani kabla hujakuwa Muislamu?
Nikiwa huko, nikiwa mdogo, mahali nimelelewa.
Umelelewa wapi yani in short?
Oh, nimelelewa kanisa ya ABC.
ABC. Aha.
ABC Akaba African Church vile inaitangwa vizuri, lakini ni ABC eh.
Aha. Inshallah. Aha, ilikuwa kwaje ikaja mpaka ukapata ukajua Uislamu? Umelelewa huko nini? Umesomea huko, imekuwa kwaje yani mpaka ikafika wakati sasa ukajua Uislamu?
Nimekaa huko mwingi wakati tulikuwa na shosho yangu akitufunza nini kuingia kanisani. Kiwa shosho yangu alikuwa mkali sana kwa sababu baba yangu kuzaa mama yangu alikuwa pastor. Sisi tumelelewa na kufunzwa kanisa. Kwa hivyo mimi nikikuwa mkubwa, nimekuwa mkubwa nikipelekwa kanisani, mimi mwenyewe nikienda kanisani, nikakuja nikakuwa mwalimu wa Sunday school, nikakuja nikakuwa mtu mkubwa. Nikakuja nikaolewa na pastor.
Weka hivi ndio nikupate vizuri. Yaani wewe babu yako alikuwa ni pastor.
Babu ya kuzaa mama yangu.
Babu ya kuzaa mama yako alikuwa ni pastor. Tena wewe mwenyewe ukaja ukaolewa na pastor. Ehe, na imekuwa kwaje wewe ni mke wa pasta, imekuwa kwaje ukapata nuru ya Uislamu?
Kabla sijaolewa na pasta, nilikuwa nafanya kazi huko Masalani.
Naam.
Sijui kama unajua Masalani.
Masalani na kujua.
Huko Ola. Nimefanya kazi huko, nikakaa na Waislamu. Waislamu wanakuanga na roho nzuri sana. Kwanza sana sana hao Waria.
Naam.
Roho yao ni nzuri sana.
Aha.
Kwanza wamama saa zingine wanakufundisha hiyo dini, wanakuambia ingia hii dini ya Kiislamu ni dini mzuri. Wanakuambia hivyo. Sasa mimi nikakaa na wao, nikatoka huko, nikakuja Nairobi.
Mashaallah.
Hata bado huku bado nimewafanyia kazi. Sasa hata nikiwa huko Masalani, kuna wakati wanaanza kuswalisha ile sala ya imamu. Nilikuwa naenda nakaa hapo karibu na wao hapo nisikize hiyo. Nilikuwa napenda Qurani sana. Hiyo wanafundisha hivyo. Hiyo wanasalisha hivyo ndo nilikuwa napenda sana.
Naam.
Sasa mimi nikakuja nikakaa kwa pasta. Sasa tunakosana na pasta na ninaenda kufanya kazi tena, pasta ananirudisha.
Aha. Kwa sababu huendi kanisani inavyotakana.
Yaani nilikuwa naenda lakini unajua saa zingine nilikuwa tu naenda.
Aha. Yaani yale maneno ya wale wanawake wa Kiislamu yanaanza kukuadhiri. Aha, weka hivi ndio nikusikie kabisa.
Nataka
Aha.
Nikakuja nikaambia pasta, pasta nataka kwenda Saudia. Na nataka kwanza kabla sijaenda Saudia nataka kuingia Uislamu. Pasta akaniambia unaweza ingia Uislamu na ukienda Saudia ukikaa huko unakuja unatoka Uislamu. Uende huko kwa sababu ya ukifanya kazi huko hawezi kufanyia tabia, hawezi kuonesha madharau kwa sababu wewe ni Muislamu. Akaniambia unaweza enda ukaekaa huko alafu ukikaa huko unatoka. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi nikiingia Uislamu naingia kabisa. Kwanza nijue na nini hao wanaabudu. Sasa akaniambia sasa wewe utaacha Yesu uende ukaabudu Muhammad. Nikamwambia huko nitajua. Sasa naona ninaulizia wao huko nikiwa Masalani. Namwambia ninyi mnaabudu Muhammad ama mnaabudu Yesu? Wananiambia wao waabudu Muhammad na waabudu Yesu. Wao wanaabudu Mungu. Lakini sikushika kwa sababu sikuelewa hiyo maneno yao ni kama sija nini. Sasa vile nimekuja nikakaa na pasta nikamwambia nataka kuingia. Pasta naye akakataa.
Tukakuja tukakosana na mimi nikatoka huko na nikakuja kwa mama yangu. Vile nimekuja kwa mama yangu sasa ndo nikakuja nikakaa na Waislamu wengine wakanielezea hiyo mambo ya Mungu, wakanielezea vile kuna kuanga. Sasa nao unajua nikaulizia mapasta wengine pia kama ninaweza ingia huyo Uislamu kama kuna umbaya. Wakaniambia wewe unaongea na lugha. Unajua mimi kwa Wakristo nilikuwa nafanya kazi huko. Nilikuwa wa praise and worship na tulikuwa tunahubiri hii kijiji. Hii kijiji tumehubiri sana Mlolongo, huko Donholm na huko Jenga tukiombea watu. Sasa wakaniambia
So hata wewe ulikuwa unaombea watu. Ah, Allahu Akbar. Aha.
na tunaweka crusade huku.
Aha.
Sasa wakaniuliza, sasa wewe utaacha kazi ya Mungu, utaenda kufanya gani? Nikamwambia huko hata huko kazi ninaenda huko, hiyo ni kazi ya Mungu bado naenda kufanya huko. Mapasta walinipinga pita sana. Hata mama yangu vile nilimuuliza. Mimi nikasema acha niamue mimi mwenyewe. Mimi nikakuja Islam. Kwanza nijue, kwanza kitu ya kwanza nilikuwa nataka kujua, nijue Mungu ni nani.
Aha.
Na vile niliingia Uislamu na nikaambiwa hiyo Mungu ni nani, Yesu ni nani, Muhammad ni nani, mwenye nafaa kuabudu. Hiyo nilifurahisha sana na nikakaa kwa Uislamu. Lakini nilikuwa nitoke Uislamu kwa sababu mimi hiyo sifa bado zinataka kunirudisha huko. Kwa sababu mimi nilikuwa praise and worship na naipenda sana. Sasa nilikuwa nirudi tena huko.
Mhm. Mhm.
Nikaendelea kuimba hiyo.
So ulikuwa unapenda sana nyimbo. Sasa unataka ulipokuja huku ukaona hakuna fellowship na hakuna nyimbo, sasa wewe ulikuwa tena unatamani kwenda huko. Aha. Na ikawa sasa umesoma soma ukaelewa vizuri. Manake nimeona mtihani tulienda pale kwa mamako, naye amesema pia naye anaombeanga watu, lakini yeye amesema anakusifu sana kwa sababu wewe wakati umesilimu kama Muislamu umebadilika badilika.
Nimebadilika kwa sababu, lakini hata wakati nikiwa kwa Wakristo mimi sijavaa nguo mbaya, lakini mama anasema saa hii ni zaidi kwa sababu na mavazi yangu ni mzuri.
Naam. Je.
Mavazi yangu ni mzuri na kitambo kabla sijaingia Uislamu, sijui nini nilikuwa nazunguka kwa makanisa, kwa Pastor Ezekiel, vile nimetoka kwa Pastor Ezekiel, huku kwa Makanyari, mapasta wote na surura surura. Mamu sasa hiyo ilikuwa inamfurahisha. Saa hii amesema nimetulia.
Oh. Mashallah. Na wakati ulikuwa katika Ukristo na saa hii uko katika Uislamu, unaona chenji gani ambao katika maisha yako? Yani wakati ulikuwa katika Ukristo, saa hii unaona Uislamu na utaratibu wake na namna Muislamu akisilimu anavyofundishwa dini, anajua nini hicho anachokiabudu, anajua kuna maisha hapa na kesho akhera, kuna maisha ya kaburini na kuondoka. Unaona chenji gani yani kutoka kwa Ukristo kuingia kwa Uislamu? Umepata kuna chenji kubwa
Kwa Islamu ni kuzuri.
kuzuri, eh? Kwa sababu kwanza unafunzwa dini unaielewa.
Na kwanza kitu inanifurahisha kwa Waislamu ni ile tu wanaabudu Mungu. Hiyo ndo napenda kwa sana kwa Waislamu. Ile kitu ngumu huko ni Qurani, ni ngumu sana.
Qurani sio ngumu, ukiendelea na madrasa Qurani ni nyepesi zaidi sana. Ukitia bidii katika madrasa hii hapa Mukuru kwa Reuben, baada ya mwezi mbili mwezi tatu utakuwa unajua kusoma Qurani vizuri zaidi. So hakuna kitu ngumu duniani. Kitu chochote duniani ni kusoma. Hakuna mtu anazaliwa akiwa anajua kitu chochote, anakuja akisoma, alafu namna unavotia bidii ndio mambo yako yanaenda yakifunguka. Unaona? Hakuna ati mtu alizaliwa akawa anajua kusoma Qur'ani au akawa anajua nini. Anazaliwa kisha anafunzwa, akifunzwa ndio anakuja akijua. Hata ukiwa mtu mzima unafunzwa na una catch up, unaelewa vizuri sana. Unaona, eh? So usione kama ni ngumu, ni kitu rahisi sana kwa mtu kufahamu. Sawa, eh? So usiwe na wasiwasi. So nyumbani haukupigwa vita sana na mama, kwa sababu nimeona ni mtu wa kunini. Juzi tulikuwa kumfanyia dawa, nikaona ni mtu anasema anaombeombea watu. Hakukupiga vita sana.
Mamangu kama mambo ya Mungu akatazi mtu.
So hakukupiga vita sana.
Hata wakati hakunipiga vita sana. Yani ako na vita lakini yani ako na vita, hawezi kubali uingie dini ya Kiislamu, lakini anasema kama ni Mungu unaenda kutafuta huko, we enda. Lakini yeye hataki. Yani yeye yani afurahii kwa moyo wake, yeye afurahii nikiwa huko. Afurahi. Hata wakati tumeenda mazishi huko nyumbani mwingi, watu wa huko hawakunipinga vita.
Naam.
Walifurahia kwa sababu nilikuwa nafikiria nitaenda wanifukuze, lakini hawakunifukuza, walifurahia.
Mashallah, Mwenyezi Mungu awaongoze na pia mamako pia Mwenyezi Mungu amuongoze. Okay. Mashallah. So hey, ndio hiyo ni mtihani, lakini wewe nimeona umetoka mbali, babu yako ni mchungaji, bwanako alikuwa mchungaji na umetoka huko ukawa Muislamu. Mashallah. Na ukiwa Muislamu Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee katika Uislamu.
Amina.
Na kwa sababu kuna challenge zitatokea hapa na pale, hazikozangi challenge katika maisha, challenge ziko na itakuja hii ama ile ingine, so usiwe na ile ya kurudi nyuma ama nini, kila kitu ni kutia nanga na kuendelea mbele, sawa eh? So karibu katika Uislamu sana. Je, una ingine ya kuongezea? Ndio tumsikize dada yetu.
Ya kuongezea huko nyumbani na wahitaji sana huko kwetu, huko Mwingi.
Naam, upande ya Mwingi
Huko kwanza msunguke huko kwetu sana, muende kila sehemu kila sehemu, muone, muambie mambo ya Uislamu, muone kama watakubali.
inshallah. Kuna request nyingi sana upande ya Ukambani, tumeona hiyo request inshallah, na sisi tutajiandaa kama timu ya Salim Daawah tuweze kuingia upande hiyo, na inshallah kazi yetu ni kufikisha ujumbe, wale watu watakubali ndio. Naam.
Kwa sababu kuna walimu walikuwa wananisomesha wakati nilikuwa shule.
Aha.
Wakati waliniona nikiwa na tena ni mapasta bado.
Aha.
Wakati waliniona nikiwa nimevaa hivi, waliniuliza kwa nini navaa hivyo, nikawaambia mimi nimekuwa Muislamu. Nikawaambia hivyo, wakaniambia basi, wakaniambia mambo ya Uislamu ni nini, nikawaelezea. Unajua mambo sasa mimi sijui vizuri.
Naam.
Nikawaelezea ile najua, nikaona watu huko wanataka hiyo mambo ya Uislamu.
So inshallah, so huko upande ya Mwingi tutafanya mpango na tuweze kuingia upande wa Mwingi ndio tuweze kufikisha ujumbe inshallah.
Kwa hivyo endeni huko. Zeruni huko Mumbuni, Mwingi, Mingwani West.
Oh, sasa wewe umesomea sehemu gani katika Mwingi?
Mimi nimesoma huko shule mbili. Nimeingia nursery na one nikasoma shule ingine inaitwa Kisovo.
Kisovo.
Tena nikamalizia huko kwa babu yangu Ithengeli.
Inshallah tutajaribu tuingie huko na tuweze kufikisha. So karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Asante sana.
Nasikia unapenda nyimbo sana. Usipende nyimbo.
Alikuwa anapenda nyimbo sana, alikuwa anapenda
Biblia hata amesema anapenda sana Kiswahili. So usipende nyimbo, hata Biblia imekataa na Qur'an imekataa. Sawa?
Naitwa Klein.
Na uongeze kasauti kidogo. Anakuita
Klein.
Krif ama Kref?
Klein.
Kren.
Klein. Klein.
Kre.
Clay. Klein.
Aha. Haidhuru ndio hivyo. Ehe. Matamshi yenyewe inakuwa ulimi na nini, hakuna shida. Ehe.
Swali langu ni hili.
Ngoja kwanza, we dini gani?
Mkristo,
Mkristo. Asante. Swali yako injika, weka kwa meza.
swali langu ni hili.
Naam.
Mitume ni wangapi katika Qur'an?
Anauliza mitume ni wangapi katika Qur'ani? Katika Qur'ani tumetajiwa mitume 25 peke yake, lakini mitume ni wengi zaidi ya hao. Na ndio unaona Qur'ani 40:78 imesema hebu mrudie asikie. Kuna wale ambao tumetajiwa na wengine hatujatajiwa. Mitume walikuwa wengi mno, walikuwa wengi, lakini kuna wale tumetajiwa 25 ndani ya Qur'ani. Na mtume aliyetajwa mara nyingi ndani ya Qur'ani anaitwa Nabii Musa alayhi salam. Pata vizuri, sikiza habari.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mitume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Unasikia kuna manabii ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa habari yao na majina yao, na kuna wengine hakupewa. So manabii walikuwa ni wengi mno. Zama zilizopita kila sehemu walikuwa wanatumiwa nabii, sehemu wanatumiwa nabii, wanatumiwa nabii. Tumetajiwa manabii 25. Aliyetajwa mara nyingi ni Nabii Musa alayhi salam, ametajwa mara 136 kama sijakosea. Mwingine katajwa mara mingi Nabii Isa ibn Maryam, katajwa mara 25. Mwingine katajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katajwa mara 5. Lete swali yako ingine.
Sisi Wakristo tunaamini huyo mwenye mnaita Nabii Isa,
Mnamwamini huyu anaitwa Nabii Isa? Naam.
na nyinyi wa Islam mnamwamini Muhammad. Niulize juu, ngoja kidogo kidogo kidogo.
Ngoja kwanza. Unajua usituweke. Aha. Aha.
Sisi tukikompea venye nyinyi mnatumia Quran, mtu mnamtaja sana ni Muhammad kuliko hata hawa manabii wengine. Ina maana nyinyi ni kama mnamwamini sana Muhammad kuliko hao manabii wengine, si ndio?
Ndio swali yako hiyo. Asante sana. Na ni kweli, lakini sisi hatuamini tu Muhammad. Kwanza hiyo kauli ndio nilikuwa nakupinga, tunaamini manabii wote. Ni haramu kwa Muislamu kusema mimi namwamini Muhammad peke yake. Hiyo ni haramu. Waislamu wanaamini manabii wote. Kwa nini tunamtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mwingi? Qur'ani 2:21 107, na umpigie fanusi yake asikize habari kwa undani, tena kwa undani wake. Mbona twamtaja sana? Sikiza habari.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Aha. Hey.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Hey. Kumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamtaja sana kwa sababu yeye ndiye amepatiwa utukufu wa kupelekwa kwa watu
Watu wote.
Sasa mimi mtu mweusi sikuwa nimetumiwa nabii, ndio nikatumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nitamtajaje mwingine zaidi wakati huu ndio katumwa kwangu? Huyu ndio katumwa kwa watu wote mpaka kwako. Wale wengine walitumwa kwa watu wao specific. Na ndio unaona mimi niko hapa Kenya, mimi msapere kutoka hapa Mount Kenya, lakini najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe uko Kenya hujui lugha ya Yesu. Kama wajua nieleze. Mimi naijua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hakutumwa kwako? Katumwa, ako na limitation, ametumwa kwa wana wa Israeli.
Swali lingine.
Lete hiyo ingine.
Nyinyi mnaamini Nabii Isa, si ndio?
Tunamwamini Nabii Isa 100%.
Na mnaamini atarudi kutukomboa?
Arudi kutukomboa. Hapana, arudi kutukomboa. Nipe Qur'ani hapa. Arudi kutukomboa. Sikiza habari anayorudi kuifanya. Unajua ukiuliza kuna hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Sikiza habari anazozieleza hapo. Qur'ani 3:55, piga hadithi asikize vizuri, anarudi kufanya nini? Huyu anarudi ni Muislamu tena anarudi kuhukumu kwa sheria ya Qur'ani, Al-Qur'an. Sikiza habari. Muonyeshe na macho yake aone huyu msomi. Sikiza vizuri. 3:55.
Sitaelewa.
Narrated by Abi Huraira.
Sio hiyo 3:55. Niangalie Qur'an 3:55. Hadithi yake iko hapo chini. Qur'ani 3:55. Iko wapi 55? 3:55. Hadithi ndio hiyo.
Narrated Abu Huraira radiyallahu anhu.
Sikiza vizuri eh? Manake kwanza mwenye anakusomea daktari, tena anakusomea kwa wepesi tu, ana wasiwasi. Rudia vizuri Abdi wakusikie.
Narrated Abu Huraira radiyallahu anhu.
Aha. Asante.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said, by him in whose hand my soul is, surely Isa Jesus, the son of Mary alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims.
Aha. Hey. Aha. Hey. Hey. Sikiza, will shortly ascend amongst you Muslim, atakuja miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Malizia.
Huyo ako sawa.
Huyu naye anatukoroga tena, ati tusome kwa Kiswahili. Hii Kiingereza nyepesi, wewe tulia hapo.
Kuna mahali hata mimi nimeangalia sijaelewa. Kuna mahali sijaelewa.
Oh, unataka Kiswahili pia?
Imenipita. Pale alianzia ilinipita pia.
Imempita.
Imekupita.
Hiyo kizungu naye ni
Hii kizungu kumbe tatizo eh.
Kiarabu, Zungu.
Anasema
Yani ni Kiarabu.
Hebu ni soma mahali ulianzia.
narrated Abu Huraira. Abu Huraira ni jina ya mtu ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye anatoa hii habari, ameisikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, anasema Yesu mtoto wa Mariamu atakuja miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Unasikia? Malizia hapo, will ascend amongst you Muslim eh?
And will judge mankind justly by the law of the Quran.
Sikiza, na atakuja kujaji mankind by the justice, the law of the Quran. Atatumia sheria ya Qurani, na ndio unaona watu wanaogopa sana sheria ya Qurani. Ndio atatumia Nabii Isa ibn Maryam akija anakuambia wewe unasema mimi mtoto wa nani wa Mungu, kuja hapa kaa chini, ha ha ha, pole pole. Sikiza habari, malizia.
As a just ruler.
As a just a ruler, hata kuja akiwa na ile nini cheo cha unabii, kwa sababu nabii wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia chini asikie.
Nyundo iko hapa. He will break the cross
Atavunja vunja misaraba. Wakati wa SDA walijua Yesu atavunja msalaba, wakaondoa mapema. Kama huyu rafiki yangu, wakaondoa misaraba mapema. Huyu unaona, mimi nazungumza kitu kiko SDA walipogundua hii hadithi wakaenda wakaondoa misaraba kwa kanisa yao yote, wakaondoa, ikabaki kama ya msikiti. Wanajua sasa Yesu akija hata moja moja. Huyu kakangu SDA, sikiza habari.
and kill the pigs,
Na ataua nguruwe, sikiza habari, ehe.
and there will be no jizya.
Na hakutakuwa na hii mambo ya taxation, yani mambo ya kupiga watu tax hakuna. Hii tax imeletwa ndio unaona nyinyi mnapiga nduru mambo ya tax katika sheria ya Kiislamu. Sijui zaka sijui nini hizo zenu. Sikiza, katika nchi ya Kiislamu hakuna mambo ya kutax watu the same, hapana. Ndio unasikia katika Uislamu wanaotoa zaka ni matajiri. Sio wewe unatoa zaka, utatoa zaka na una nini wewe? Unaona, wewe ndio unapewa. Sasa wewe maskini ndio unapewa. Sasa atarudi namna hivyo, kila mtu atakuwa na nini yake, mali yake. Hakuna mambo ya kwenda atikwambia lete hii sijui kafanya nini, hapana. Na mbala vizuri. So tunaamini anarudi. Lakini justice alula. Swali lingine Njika.
Yeye na Muhammad, nani mtume mwenye ako juu ya mwingine?
Anauliza yeye Yesu na Muhammad mtume gani ako juu ya mwingine? Mtume ambaye ako juu ya mwingine ni yule aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu ako na limitation, katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Muhammad katumwa kwa ajili ya watu wote. 61:6 Qur'ani. Sikiza vitu ndio hivyo vinakuja. Yesu ako na limitation, na ndio nikakwambia hapa wewe Kenya kwanza ukienda, na sijui kwa nini watu hawaangalia hawa Mayahudi. Nani anaangalianga nini Mayahudi? Mayahudi ukimwambia mambo ya Ukristo hataki, hata anaweza kukupiga.
Soma, acha ni
Sikiza, na ndio nakusomea, lazima upate vitu. Sikiza vizuri, 61:6.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu kuambia Mayahudi,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
enyi wana wa Israeli. Aha. Aha. Hey. Ambaye au tulia kwanza. Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa kwa ajili yenu nyinyi wana wa Israeli. Hii ni Qur'ani. Funga Qur'ani, leta Biblia. Yesu Mungu anasemaje? Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 13:23 Matendo ya Mitume, ahadi ya Mungu ni gani?
13:23.
13:23 ahadi ya Mungu gani?
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo ambaye ukianza juu ni Daudi anazungumziwa.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Si Mungu amewaletea dunia mwokozi, Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Malizia.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kumbe ilikuwa ni ahadi ya Mungu awaletee nani?
Waisraeli
Na akalete huyo mwokozi ambaye jina lake nani?
ya Yesu. Ngoja nikuulize swali. Itakuwaje Yesu atakuja kunihukumu mimi? Itakuwaje atakuwa anakuja kunihukumu mimi na hakutumwa kwangu mimi, alitumwa kwa Waisraeli?
Yesu hakuna mahali imesema anakuja kukuhukumu wewe. Yesu anakuja kuhukumu kwa sheria ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa ajili ya watu wote. Qur'ani ni huda linas, imekuja kwa ajili ya watu wote, na ndiye anatumia Qur'ani kwa sababu hawezi tumia Injili, kwa sababu Injili ilikuwa ni limitation kwa wana wa Israeli. Sasa anatumia Qur'ani ambayo ilikuwa ni ya universal, ndio inaitwa huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Pumua kidogo eh. Nimemweleza huda linasi maanake mwongozo kwa watu wote, na ndio anakuja kuitumia Qur'ani, haitumii Injili, kwa sababu Injili yake ilikuwa limitation 15 kitabu cha Mathayo. Sikiza vizuri, tumpe vitu kidogo, alafu maswali naona mengi mno leo.
Hao thenashara
Hao 12 walikuwa ni wanafunzi wa Yesu 12.
Yesu aliwatuma
Yesu aliwatuma
akawaagiza akisema,
akawaagiza tena akiwaambia,
Katika njia ya mataifa msiende,
Yesu anawaambia nyinyi wanafunzi wangu, katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Wala katika mji wowote wa Samaria msijaribu kuingia. Malizia.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake hata kwa Wasamaria wasifanyeje?
Wasithubutu kutoka kwa
Lakini washike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Na Yesu akiwa hai amewahi wakataa watu wa mataifa. 15:21 Mathayo. Amewakataa watu wa mataifa. Tena mwanamke anakuja kulia mbele yake. Sikiza majibu aliyojibiwa.
Yesu akaondoka huko, akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Sikiza, mwanamke Mkananayo alikuja kwa Yesu. Yesu ako hai. Sikiza habari.
wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Huyu mwanamke amekuja kuomba msaada kwa nani?
Kwa Yesu.
Na Yesu yuko hai. Sikiza Yesu kama alimjibu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Allah, kumbe Yesu anaomba msamaha lakini hakumjibu neno. Hapa kwa kijiji tunasemanga
Kamlenga.
akamlenga. Sikiza wanafunzi wake waligundua hilo.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Sikiza, wanafunzi wake walipojua huyu si Mwisraeli mwenzetu, wakasema Yesu huyu muache aende zake huyu. Yesu sasa akajibu alipoona wanafunzi wameingilia,
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu na anaomba msaada. Sikiza sasa habari.
Akajibu akasema,
Sasa Yesu alipoona wanafunzi wameingilia, Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anamwambia yule mwanamke, wewe, mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Mwanamke kafahamu hilo, akaendelea akamwambiaje mwanamke?
Naye akaja akamsujudia
Mwanamke hakukata roho, akaja akamsujudia Yesu, akajua yeye Yesu hakutumwa kwake, lakini akaja akamsujudia. Sikiza majibu ya Yesu ya pili.
akisema, Bwana, unisaidie.
Anamwambia Yesu, Bwana nisaidie tu hata kama hukutumwa kwangu. Sikiza majibu ya pili ya Yesu.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu majibu ya pili makali mno. Akajibu akasema,
si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anamjibu ule mama mara ya pili, sio vizuri nichukue chakula cha watoto niwatupie umbwa. Chakula ni neno la Mungu, watoto ni wana wa Israeli, umbwa ni sisi watu wa mataifa. Nitakupa ushahidi. Malizia chini. Wakati mwanamke amekubali, tulia kwanza. Yesu amemwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Sikiza majibu ya mwanamke anasemaje.
Akasema, ndiyo,
Mwanamke akasema, mwanamke amekubali, ni kweli sio vizuri uchukue chakula cha watoto utupie umbwa, lakini sikia anajiteteaje?
ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Sikiza, mwanamke anasema ni kweli, lakini hata umbwa hukula ile chakula inaanguka mezani mwa bwana zao. So umbwa anakula ile mabaki. Ndio mwanamke anasema. Malizia sasa, Yesu aliposikia hivyo,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Sikiza, Yesu amemwambia kwa sababu ameona huyu nimemwambia sikutumwa kwake. Ya pili nimemwambia sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Yeye anaendelea kuinsist, akamwambia na iwe kwako kama utakavyo, kwa sababu nimeona imani yako ni kubwa. Lakini kama katumwa kwa watu wote, mbona amzungushe huyu mwanamke hiyo yote? Umbwa ni nani? Na Yesu je, alikataa tuitwe umbwa ama alifanyaje? 15 kitabu ambao kiko na commentary yake ambao ni Mathayo inasema umbwa ni kina nani? Asikie vizuri 26, muonyeshe aone.
Wayahudi ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Wayahudi. Sikiza, Wayahudi wao ndio wanajitambua kuwa wao ndio wana wa Mungu waliopata ahadi ya wokovu kwa sheria.
Basi kabla ya wapagani,
Kabla ya wapagani,
Yesu ajilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Yesu anajilazimisha kuwashughulikia kwanza kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi. Malizia chini.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama mbwa tu.
Sikiza, wapagani ambao si Wayahudi walikuwa wanaitwa na Wayahudi kama nini?
Mbwa tu.
Sasa Yesu alipokuja alikataa sisi kuitwa umbwa ama amesema tuitwe nani? Malizia.
Yesu akapunguza ukali wa maneno hayo akisema, mbwa wadogo.
Kumbe Yesu alipokuja yeye amepunguza ule ukali sisi kuitwa umbwa, akasema ni nini? Unajua mimi siwezi kuandika hii kitabu, mimi nimezaliwa juzi. Hii kitabu ni ya Roman Catholic.